Sasa rafiki, kirungu sawa sawa, kwanza anaweka nyuma ili tuzungumze.
Kwa mwezi rafiki, kipato changu kabisa napata milioni 1.5.
Shida yake ilikuwa ni nini? Hakusikilizi kwenye nini?
Yule mwanamke bana alikuwa anasema kipindi kama tuko kwenye lile dude lile inaitwa tendo la ndoa lile, anasema anamuumiza.
Baba Yoyo, Baba Yoyo, Baba Yoyo, funika shuka Kimasai juu ya mama. Ijue kama inaenda kwenye asili.
Eh?
Mdogo wangu nakuonea huruma Johari.
Aya jamani.
Ulichokishika iko ndo kimo.
Aya njoo. Ah. Anyways, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kwenu Mr. Right namba 2. Let's go.
Makofi.
Makofi kwa Mr.
Makofi kwa Mr.
Right wa pili.
Right.
Let's go.
Hello, hello, Mr.
Mr.
Right.
Hey.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one.
Ali atoka huko huko. Unaweza ukaruma.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ali njoo huku. Eh?
Maisha yangu juu juu, moto wa
Yero.
Eh?
kifuu, bila wewe siwezi.
Bafi, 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 bafi.
Hey.
Eh? Eh?
Eh?
Ujambo rafiki?
Si jambo rafiki, habari yako rafiki?
Ako salama kabisa.
Sasa rafiki, kirungu sawa sawa, kwanza anaweka nyuma ili tuzungumze. Naweza nikakufuatilia neno ukanitia vya ugoko, rudisha nyuma kwanza.
Hapana, sisi Masai sio wakorofi bana. Hii ni kama silaha tu, lakini haifanyi kazi yote.
Ndio maana Zanzibar mliambiwa msitembee na fimbo. Mambo kama haya ndio waliambiwa kule Zanzibar usitembee na fimbo.
Eh? Eh.
Mimi Masai bwana.
Haina shida rafiki.
Simama hapo.
Rafiki njoo hapa. Hapa.
Au aje huko mbele.
Aje hapa mbele hapa.
Ali mbona kae mbali, sogea.
Sogea mbele hapa. Geukia warembo. Hapo kwenye
Sogea kwenye hiyo red rafiki, hiyo red carpet.
Naona kabisa rafiki, naona vizuri tu.
hapo hapo ehe.
Wamasai wa kishua.
Yero.
Mimi Masai bwana.
Rafiki.
Nasema mimi Masai.
Rafiki, Subai.
Yero subai.
Takwenya.
Huyu mwanamume. Takwenya mwanamke.
Takwenya ni wanawake. Leo. Leo. Ah.
Niambie mama hiyo.
Hey, baba yeyo anakuwa nani?
Eh?
Sema na mimi bana mama hiyo.
Wewe ni baba yeyo?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi ni baba hiyo na wewe ni mama hiyo.
Ah, mimi mama yeyo, wewe baba.
Hivi wewe ni Molan Lorobai au Baba Yoyo? So mimi wa Masai na experience nao nimeishi nao. Molan,
Kumbuka na experience na kila kitu.
Lorobaya au Baba Yoyo?
Mimi ni baba hiyo.
Baba Yoyo. Basi tutajua baadaye kama baadaye Baba Yoyo umri wake utatuambia kama Baba Yoyo.
Au sio? Sawa. Rafiki?
Niambie mama hiyo.
Salama?
Ako salama kabisa.
Kabisa eh?
Kabisa kabisa.
Tuko fresh.
Niko bomba.
Ah, sawa.
Atakayempata atakula mtindi mpaka basi.
Sasa rafiki bwana, karibu sana.
Asante sana rafiki bana.
Uko fresh?
Niko titi, niko titi.
Titi.
Titi fiti.
Niko fiti na niko titi.
Huko na nyonyo.
Sio hivyo bana.
Aha.
Sawa. Nafikiri unaona warembo wetu, unawatizama vizuri. Kuna Winnie pale, tunakuja mpaka kwa Matilda. Sawa. Hawa wote unaona hapa wako single. Sasa nataka uwatizame vizuri. Najua kuna mmoja ambaye atakuingia, kama ni Evelyn, kama ni Masha, kama ni Tracy, Munira, kuna hawa.
Kama Munira.
Simama vizuri.
Kuna Anifa,
Matilda, Agnes, Hanifa, Zay, Happy, Johari, alafu kuna Winnie.
Johari,
Yupo mmoja, umempata? Kamnongoneze tajiri pale.
DJ Bab, Tajiri.
Tajiri.
Mbona tembea kama uhakika?
Funga. Funga, funga chali, hii ni Arusha Dex, Dex, Dex.
Yule tajiri alopataga jiwe, yule tajiri tu anao Kimasai. Eh?
Nani?
Yule tajiri bwana wa Kimasai alipataga jiwe la dhahabu, sio ile Tanzanite, sio nini?
Ah.
Nani yule jina lake? Eh? Moleli? Laiza eh.
Liza Molel.
Labda anaweza kana ndugu na Laiza huyo.
Eti una ndugu na Liza?
Hapana rafiki.
Hamna eh? Okay, sawa. Sasa.
Sasa basi, kwa sababu wewe tayari umeshampata Golden Girl wako, wape nafasi warembo nao waweze kuchagua na wao kama wamevutiwa na wewe au la. 3, 2, 1.
2, 1. Johari, Johari. Mama yangu. Na mdomo huu utakuwa mishale.
Johari, upo?
Ipo.
Uko fresh eh?
Ndio.
Uko bomba eh?
Ndio.
Umevutiwa eh?
Nimempenda sana.
Ndio sauti yako waga inabadilika. Atajionea mengi.
Johari, umempenda Masai?
Nimempenda sana.
Baada ya hiyo ndio sauti yako ukiwa nani kwenye ukiwa romantic.
Sawa, rafiki. Turudi pale.
Simama pale rafiki, pale mlangoni. Hapo.
Turudi pale.
Hapa mlangoni kabisa.
Hapo ulipoingilia, hapo hapo, geuka, geuka kwetu huku tuangalie.
Hapo hapo, geuka.
Kama anatoka hivi vile.
Geuka kama huku, ukitoka nje ndo unatoka moja kwa moja.
Hapo hapo.
Ameelewa rafiki.
Hapo hapo. Hapo uko fiti kabisa. Sawa. Mtazamaji ambao unatazama sasa hivi ST Bongo, Mr. Right namba 2 tayari amesha hit this stage. Kwa hivyo kinachofuata sasa hivi ni kwenda kusikiliza profile yake ya kwanza ambayo itaweza kutupa picha ya maisha yake. Sijui unaelewa, tunataka kujua ulipotoka, unaitwa nani, umri wako, eh? Tushafahamu kabila Masai. Alafu kuna ile umesema kuna nini na nini?
Kuna yu ni nimemuuliza ni Molan, Lorobaya au ni Baba Yoyo?
Baba Yoyo. Tutajua kwenye hii profile ya kwanza. Karibu sana Mr. Right.
Wewe inaitwa nani?
Mimi anaitwa Alexander.
Nani?
Alexander.
Alexander.
Kabisa.
Aha, Alexander, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Alexander, mimi ni mwenyeji wa Arusha.
Arusha.
Kabisa.
Okay, una umri gani?
Na miaka 28.
28.
Kabisa rafiki.
Sasa hapo ndipo nilipokuwa nakwambia hali. Kama ni miaka 28 sio Baba Yoyo.
Na mimi Ni Rorobaya.
Ni Rorobaya. Kaka yani.
Ni kaka.
Molani ni kijana mdogo, Ya wa kiume.
Mdogo.
Kwa hiyo huyu ni Rorobai.
Baba Yoyo ni
yule baba, naona vizuri.
Kuanzia miaka mingapi?
Kwenye 40 50 huko.
Okay. Kwa huu ni kijana.
Huyu ni kaka.
Kaka.
Rorobai.
Rorobai.
Bai.
Kumbuka yuko sawa hapo? Rafiki?
Ako sawa kabisa.
Ako sawa kabisa?
Kabisa rafiki.
Na ulivyoingia tulijua kabisa huyu ni wa kwetu. Yaani huyu ni kaskazini moja hii ya Arusha hii.
Kaskazini moja Nimeona meno, hata meno.
Chuga hiyo.
Sawa. Rafiki, wewe unajishughulisha na nini?
Rafiki, mimi ni mfanya biashara.
Biashara nini? Unauza watu, unauza kuni, unauza nini?
Hapana rafiki, mimi nauza viatu rafiki.
Viatu hivi unatembeza?
Nauza viatu na ile shanga ya mama.
Na ya kiume kachumbari?
Ile ya mama ile.
Umchukue tu uje alipalishe.
Pombe ya bei rahisi unalala.
Kwa hiyo unauza kachumbari, inaitwa kachumbari. Au unaogesha kiuno.
Kabisa rafiki. Kabisa rafiki.
Unauza ile na viatu?
Ile na viatu na ile kacha kacha ile ingine ile Ile kabisa.
Ya Masai. Unatembeza au una duka?
Ile iko na duka lakini iko na vijana inatembeza.
Wewe una duka.
Kabisa.
Alafu una vijana wanatembeza.
Kabisa rafiki.
Hali anasema.
Kazi kweli kweli. Safi ni hustler. Ana hustle.
Nzuri. Yaani mwajiri, maana usimwajiri vijana pia eh? Au unatembeza umewajiri, unawalipa.
Kabisa rafiki.
Rafiki.
Mama hiyo.
Wewe unaishi hapa na familia inaishi Arusha ama familia pia inaishi hapa?
Kusema kweli rafiki, mimi naishi Dar, lakini familia inaishi huko Arusha. Kabisa.
Na ndo mnakuwaga mnaishi kwenye boma eh? Si ndio hivyo?
Boma
Mnakuwa mnaishi kwenye boma.
Kabisa rafiki.
Wewe ukapata ruhusa ya wazazi ya kuja kujitafutia mwenyewe.
Ikifika kuna muda ikifika bana unaambiwa nenda duniani katafute. Kabisa.
Aende duniani akatafute.
Aende duniani.
Huko alipokuwa alikuwa labda motoni.
Sasa rafiki, una mtoto?
Ninaye mtoto mmoja rafiki.
Nataka kushangaa miaka hiyo sio na watoto hawa kwao. Tena mmoja yeye mvivu.
Una mtoto mmoja?
Na mtoto mmoja ndio maana nimekwambia anaitwa Baba Yoyo.
Ukipata mtoto ni Baba Yoyo.
Baba Yoyo.
Au sio?
Kabisa maiyo.
Na mtoto wako unaishi naye?
Mtoto wangu bana anaishi na wazazi nyumbani huko. Mimi niko mwenyewe, niko huko, niko mwenyewe tu.
Yeye anaishi Arusha.
Anaishi na familia Arusha.
Na bibi yake.
Na bibi yake.
Kabisa.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Watatu. Na mpo wangapi?
Kabisa rafiki. Tupo watano.
Mpo watano.
Kabisa rafiki.
Okay, safi sana.
Si unaona Umasai anajipenda na hata mama yake pia anaonekana mstaarabu.
Usimuona alivyonyoa tu.
Kwa watano kanyoa vizuri. Uangalia mkononi kidonda.
Kanyoa very smart.
Kiangalia kidonda mkononi. Utaona pa kidonda.
Nimekiona. Hatari kweli kweli.
Tunaona ajaja na ile mikatambuga, kaja na sendro ambazo zinajulikana ziko blandi.
Kweli kabisa. Rafiki, wewe kwa mwezi kipato chako cha chini kabisa ni kiasi gani?
Mama hiyo. Kwa mwezi rafiki, kipato changu kabisa napata milioni 1.5.
Milioni 1.5. Hapo ni cha chini kabisa.
Kabisa rafiki. Cha chini kabisa.
Okay, lakini ambacho huwa unapata kikawaida ni kiasi gani?
Kikawaida napata milioni 2.5 rafiki.
Milioni 2.5.
Kabisa.
Kwa hiyo biashara ya kuuza viatu pamoja na hizo shanga.
Kabisa rafiki.
Sio shanga, tumwambie kachumbali.
Lakini ngoja nikueleze. Ngoja hizi shanga hizi ambazo tunavaa huku miguuni, mikononi, kiunoni, sijui shingoni, sijui kwenye masikio.
Kiunoni,
Hiyo biashara nzuri sana.
Ukipata na soko ina hela.
Afu ina
Kwa sababu kila siku mnavaa mapya.
kabisa. Kabisa. Kwa hiyo yawezekana ikawa hivyo. Unaishi wapi?
Mimi anaishi Kigamboni.
Kigamboni.
Kabisa.
Mpaka uvuke.
Nyumba yako umejenga?
Hapana, iko nyumba ya kupanga.
Ni nyumba ya kupanga ambayo kwa mwezi unalipa kiasi gani?
Kabisa. Kwa mwezi nalipa 35,000.
Eh?
Ehe.
Kasema 35,000.
Chumba iko.
Ah, chumba kimoja.
Hicho ni chumba changu peke yangu, alafu kuna chumba ya upangaji. Kuna chumba ile ya wafanyakazi yangu ile nayo ipo.
Ngoja, yani wote mnaishi sehemu moja na wafanyakazi wako?
Ili wasimuibie ari, unajua hawa.
Ile
Anafanya hivyo ili usimuibie.
Mnaishi sehemu moja?
yani iko mimi mwenyewe boss kama boss. Iko na chumba yake. Alafu ile wafanyakazi pia nayo nimepangia sehemu yake.
Ehe. Ah, ambayo ni kiasi gani?
Ambayo ile nayo nalipa 35,000 pia.
Kwa hiyo wewe kwa mwezi ni 70,000.
Kabisa.
Hiyo 35,000 ni chumba peke yake ama chumba na sebule na jiko na
Hiyo 75,000 ni chumba tu.
hiyo ni 75 tena.
35 ni chumba tu.
Hiyo elfu ukichanganya yote inakuja 70,000. Hiyo 70,000 yote hiyo ni ya chumba.
Chumba mbili.
Haijalipa umeme, haijalipa bili ya maji.
Kwa hiyo ngoja. Ari, ngoja nikwambie kitu kipenzi changu. Kwa hiyo ukilipa na bili ya maji, bili ya maji bei gani?
Bili ya maji inalipa shilingi 8,000 kwa mwezi moja.
Bei gani?
8,000.
8,000.
8,000. Kwenye 35 jumlisha 8,000, 40 na ngapi? 43. Na umeme?
8,000 mara mbili sasa.
Si ndio nakuja ili tupate chumba viwili kwa bei gani rafiki?
Basi sawa chelo.
Ndio maana nimekaa huku, unaweza kushangaa kwa kirungu katoka ukanibonyeza nacho. Na wajua nyinyi. Sasa haya, hiyo 43,000 ni chumba pamoja na maji. Umeme?
Umeme analipa 10,000.
Kwa maana jumlisha pale inakuwa 53, 53 mara mbili ari.
53,000 mara mbili, maana yake hiyo ni 160,000.
Mara mbili. 6,000.
160,000 unalipa.
Kabisa maiyo.
Sasa baba Yeyo, hapa ukipata mama Yeyo, mnaenda kaa kwenye chumba kimoja
Kabisa.
kabisa.
Lakini itabidi aongeze hata sebule.
Lakini ngoja nikuelewe, naomba unieleweshe kitu kimoja, sawa? Labda kama una biashara nyingine ambayo unafanya, unatengeneza milioni 2.5 kwa mwezi kikawaida, sawa? Kwa nini umeamua kwenda kuishi chumba kimoja au kuishi maisha ya kujibana kama ya mtu labda ambaye ana kipato kidogo? Kwa sababu kumbuka kuna watu ambao wanatengeneza pesa, kuna watu wasomi, kuna watu ambao wako maofisini, sawa, na hawalipi huo mshahara.
Fedha nyingi sana hiyo, milioni 2.5.
Milioni 2.500.
Nyingi sana.
Hapo iko na majukumu mengi kabisa ujue. Hapo kwanza ujue hiyo hela inapata, lakini ina majukumu mengi. Kwanza kuna familia nyuma iko. Unaelewa? Kuna familia inahitaji hela. Kuna mimi mwenyewe nahitaji hela, nahitaji kuvaa. Hizi nguo usione, hizi nguo expensive ujue. Hii nguo ugusi ujue.
Jamani, huyu baba anataka kutuongopea.
Hiyo nguo kama shilingi ngapi hiyo nguo?
Haya mashuka mimi silinuaga nilipoenda kwenye msiba Moshi haya.
Kama shilingi ngapi hiyo?
Hapo ukiangalia kwa haraka haraka imepotea 150,000.
Aria.
Hebu kwanza mzuie Masai wako niseme bei ya hilo shuka. Sija akatoka pale akanifuata.
Ni kweli jamani. Kwa sababu kikoi tu peke yake kinauzwa 50,000.
Nini? Jamani, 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 katokea wapi jamani na huyu naye?
Sisi wenyewe mabosi.
Eh?
Johari.
Katokea wapi na huyu naye Miriam Odemba? Katokea wapi jamani eh?
Johari. Johari, we kama umempenda sema tu umempenda.
150,000 kwa nguo.
Lakini kwa Masai tunavyojua Masai hata angekuwa anaweza kaa analalia milioni 2 lakini analala kwenye jamvi. Masai ndo walivyo. Hata hizo nguo ametuongopea. Kwa Masai sijui Wasukuma
Hao ndo wanaume.
Kwa hiyo ni wabahili. Ni wabahili sana.
Mwanaume wa kweli lazima awe baili. Mwanaume wa kweli lazima awe na malengo.
Yaani hawa ndo asili yao. Labda apate mwanamke labda Johari kama atakubalika, labda aenda kambadilishe. Lakini hawa watu hata kama angekuwa na hela atakuvalia nguo 10,000 labda na kipenzi cha 3,000 mtumbani, lakini kule anamiliki ng'ombe,
Haujampa mahaba baba.
Lakini naombeni nielewe kitu kimoja.
anamiliki hela nyingi.
Nyamaza Masha.
Kwa hao na kazi.
Naombeni nielewe kitu kimoja, nieleweshe Mr. Right. Hapo wewe umevaa 150,000. Lakini nyumba unayokaa kwa mwezi ni 35,000.
Tunalipwa na sabuni pekee.
Hiyo inawezekana. Kwa sababu gani unajua? Unatakiwa kwanza ujipende mwenyewe. Unaelewa?
Sasa kujipenda si mpaka kwenye kulala.
Sasa kwani mimi nalala nje? Si nalala ndani kabisa kama binadamu mwingine.
Basi. Wewe endelea kumuuliza maswali magumu, akufate hapo, mimi ndo ninakushuka huku kwa Bafi na mvamia Bafi huku. Utanikuta niko kule nyuma. Sitaki mauzauza mimi.
Anyways, naomba tupate reaction ya warembo sasa hivi. Hii ni 3 2 1.
2 1.
Yupo Johari?
Bado yupo?
Aende wapi?
Waambie wasituzoe kabisa.
Sawa, hiyo ilikuwa ni profile ya kwanza ya Mr. Right. Mtazamaji, sasa hivi tunaenda kusikiliza profile ya pili ya Mr. Right namba 2.
Ndio.
Sawa eh? Ya kwanza tayari ameshatuelezea. Sasa tunataka tufahamu. Ameshatuambia kwamba ana mtoto, si ndio? Ambaye alipata naamini katika mahusiano yako ya nyuma, si ndio? Kwa nini upo single?
Kwa sababu unajua kwenye dunia bana unaambiwa kuwa yaone. Wanawake bana sometimes moja anachanganya akili. Mwanamke anaweza kuwa anampa kila kitu anachotaka lakini akawa haridhiki. Ndio maana mimi amua kumwambia yule mwanamke bana, kaa kwenu tulia na mimi wacha nitafute maisha yangu kidogo.
Kwa hiyo umeachana na mama mtoto wako, ndo ex wako aliopita.
Kabisa.
Na ni muda gani kuanzia mwachane?
Mpaka sasa hivi na miaka 2.
Miaka eh?
Mimi Masai bwana, nasema mimi Masai.
Wewe umekuwa single miaka 2?
Na miaka 2 tangia niachane na yeye.
Na miaka hiyo miwili umekuwa uko single?
Miaka miwili. Hali hao wanakaaga hao.
Haujawahi kupata mpenzi?
Wanakaaga hadi hata miaka 10 hao hizo.
Nimeamua kujishikilia kwanza nijitafute mama.
Umeona? Ila siku akikukamata hali utajuta. Wanakaaga hata miaka 10 hao.
Ha. Tizama. Kwa hiyo
Wanangu wako hao hatari. Unajua kwako?
mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu ana miaka 4.
Ana miaka 4. Wa kiume wa kike?
Kabisa.
Wa kiume au wa kike?
Unasema?
Wa kiume au wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe upo single miaka 2.
Kabisa.
Na mama mtoto wako yuko wapi?
Mama mtoto wangu yuko kwao.
Kwao.
Kabisa.
Naye ni mama yeyo?
Na yeye ni mama hiyo kupitia mtoto yangu mimi.
Ni Masai naye.
Hapana, sio Masai ile.
Ni kabila gani hiyo?
Ile bana nilikurupuka nikaoa ile kabila inaitwa Nyamwezi. Amenisumbua sana.
Wanyamwezi.
Ulioa kumbe?
Si ndio maana nakwambia ni baba hiyo.
Ulioa.
Alioa Mnyamwezi.
Akaacha.
Kina Shishi Igunga huko.
Ndo akapata. Okay, mimi nilikuwa najua labda ni girlfriend wako, kumbe alikuwa ni mke wako.
Yaani huyu ameoa kabisa. Ameoa kabisa akawa nipaka pika pakua pika pakua pika pakua nyumbani moja.
Kwenye chumba kiko kimoja uchopanga nani Kigamboni?
Hapana, kipindi hicho bana nilikuwa bado niko nyumbani Arusha.
Ulikuwa panga Arusha?
Nilikuwa niko nyumbani Arusha.
Kwa wazazi.
Haijapanga, ilikuwa niko nyumbani nimetulia. Anaelewa?
Nakuelewa rafiki, haikuwa sina neno.
Ni kitu najivunia Masai, fahari yangu.
Kwa hiyo ukiwa Arusha, kipindi upo peke yako Arusha, ambao unaishi na familia naamini, ulikuwa ni unajishughulisha na nini kipindi hicho?
Nikiwa Arusha, kwa kusema kweli bana, mimi nilioa, unajua kwenye kusoma shuleni kule kuna kitu inaitwa Labda niongee kizungu kidogo kwa sababu sisi tumegusagusa.
Twende kazi.
Kuna kitu kinaitwa interaction.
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 Inaelewa maana interaction?
Naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji.
Hata kipindi kile bwana, mimi niko shule. Mara mtoto wa watu anapita huko anapita huko, nakupenda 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 nakupenda. Akapata hiyo mimba. Ako nyumbani, alafu mimi anasoma.
Sio hajapata hiyo mimba, na maana umemtia mimba.
Alafu mimi bado ilikuwa bado inasoma kule nyumbani. Maisha imenipiga kule.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi umuoe sasa kwa sababu tayari alikuwa mjamzito.
Sasa nafanyaje? Ikabidi nichukue niweke nyumbani nitulie tena, niache kusoma sasa, niache ile masomo nifuate hii dunia hii ambayo imenikosti mpaka leo hii.
Kwa hiyo unajutia.
Sasa wewe ukipata mwanamke ambaye akusikilize ndani ya nyumba, rafiki yangu, utaumbuka.
Shida yake ilikuwa ni nini? Hakusikilizi kwenye nini?
Yule mwanamke bwana alikuwa anasema kipindi kama tuko kwenye lile dude ile inaitwa tendo la ndoa lile, anasema anamuumiza.
Eh. Ah. Kwa
Nadumisha mila ile wengine lishashindwa.
hiyo rafiki, kwa hiyo wewe una mkulungu.
Nadumisha mila ile wengine lishashindwa.
Haya Johari, mpaka sasa hizi taarifa unazo hizo? Bado taa inawaka? Taa bado inawaka?
Sawa.
Mimi Masai bwana, nasema mimi Masai.
Okay, kwa hivyo tumeshafahamu kwamba Mr. Right alikuwa, nimesikia, kumbuka.
Umesikia pia mara cha mwisho umekizingatia? Amesemaje? Amesemaje?
Nimesikia.
Aria, amesemaje?
Nimesikia baba.
Endelea kumuuliza. Endelea.
Nimesikia.
Si nilikwambia mimi?
Kwa hiyo Mr. Right amekuwa single kwa miaka miwili.
Miwili.
Sawa. Nafikiri profile imejitosheleza. Labda una swali lingine?
Tena sana. Mimi sina kabisa.
Au una lingine?
Usinigombanishe na Masai, sina kabisa.
Kwa sasa hivi unawasiliana na mama mtoto wako kama kawaida?
Mama mtoto yangu bana, kwa kusema kweli kabisa, sasa na muda mrefu sana sijawasiliana naye kwa kusema kweli kabisa.
Sasa haulizii mtoto?
Anapiga simu kwa mama yangu mimi ambaye anapiga simu kwa kupita kwa mama. Moja kwa moja simu inapigwa kutoka huko Tabora inashuka Arusha moja kwa moja.
Anawasiliana. Wewe hauhusiki.
Mimi bana nimeamua, yani kuna kitu kinaitwa deny, mimi nime deny.
Umedeny.
Amekinai.
Umekinai.
Sio kukinai, nime deny.
Umedeny, umekataa.
Stop.
Yeah.
Yeah.
Stop. Kadi tatu.
Anyways, hiyo ni profile ya pili na ya mwisho ya Mr. Right. Sasa nafikiri tungeenda kuangalia tu reaction ya warembo tuweze kuona je, dadado.
Kabisa. Johari atabaki ama kuna mwingine atamwashia taa?
Geuka utizame maajabu. 3, 2, 1.
Johari 2 1. Mtoto kauta, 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 mtoto basi wewe, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Haya. Johari njoo.
Huyo mtoto. Twende.
Huyo sio wako. Bado hajawa wako.
We. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Kumbuka, njoo shika sikio. Maana naona bado.
Maimuna. Maimuna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Abi, abi.
Atulie, atulie. Atulie.
Maimuna abi abi. Najua unapenda Wamasai.
Mr. Right, swali langu mimi kwako ni moja.
Ehe.
Nakusikiza kabisa, jino hiyo usikio iko wazi kabisa.
Kwanza naomba nijue huyu ndo Golden Girl Buffy?
Acha nicheke kwanza. Hapana, sio yeye.
Sio yeye.
Hapana.
Makubwa.
Sawa. Golden Girl ambaye umemchagua yeye hajakuchagua. Okay? Tunakubaliana kwenye hilo eh? Kwa sababu hajawasha taa. Maana yake hajakuchagua. Sasa nataka unijibu. Tunaendelea na Golden Girl ama tunaendelea na huyu aliyekuchagua na kukuona unafaa?
Hapo kusema kweli rafiki bana, mimi naanguka kwenye ni amedondokewa tayari.
Eh?
Yaani nasema kwamba rafiki ambaye amekubali kunipenda naishi na yeye tu.
Unasemaje?
Kwa Golden Girl tuachane naye.
Ah.
Sasa kama amenikataa mimi nafanya nini?
Jamani, Johari kapata mtu.
Hii ni maajabu.
Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali kashatolewa, mali kashatole, dada huyo anaole.
Dada huyo. Twende. Leo. Haya Mr. Right njoo.
Jifunze kuruka, vua viatu uruke na bwana. Eh? Unatakiwa uvue viatu Johari, Ili uruke na Bwana. Bwana ndo akuone bashasha lako. Kama uko tayari na wewe kwenda kuchunga, ukienda kwao huu msimu wa Krismasi unaenda kuchunga.
Sasa
Mama hiyo nakusikiza. Shusha pumzi kabisa bana.
Sawa. Kwa hiyo nauliza tena kwa mara ya mwisho. Huyu ndiye ambaye umemridhia pia? Ndio hapana?
Kwa sababu ameniridhia, sina budi ya kwenda na yeye.
Sawa. Johari ndiye.
Mimi nakupenda kabisa wewe. Kwani mtu mzuri wewe nikuache kabisa? Hey, hata niwa mimi ujue.
Nasema mimi Masai.
Haya. Naomba tuchukue nafasi hii, kumbuka kumtangaza
rasmi
Mr. and Mrs.
And Mrs. Right.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai.
Johari ameng'oa bwana.
Ni kitu najivunia Masai, fahari yangu. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai. Naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji.
Ale.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai.
Ale. Basi wakaribishe kule wakapiga picha haraka, nina kitu kimenikaa hapa.
Basi na wewe si unajua, nendeni basi pale mkapige picha.
Wakaribishe wakapate picha pale.
Leta hii. Leta hii. Makofi kwa Mr. and Miss Right.
Lungu, mmoja mwanamke ana lungu.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Makubwa,
Mapozi.
You'll be number one in my life.
makubwa.
Nikatwe miguu, mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Jamani.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Jamani.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Mapozi kidogo basi.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Wamepatana. Nampata wa saizi yako.
Right. You be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayu wayu we njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule. Hello, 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 Mr.
Okay, turudie mapozi.
Right. Hello,
Twende.
Makofi ya kutosha kwa Mr.
Mama, mama, mama.
and Mrs.
hello, hello, Mr.
Light.
Right.
Anamwangusha.
You'll be number one in my life.
Jamani.
Nikatwe miguu, nikatwe
Badilisha mapozi, pozi,
Sasa
mikono, bila.
pozi.
Baba Yoyo, Baba Yoyo, Baba Yoyo, funika shuka Kimasai juu ya mama. Ijue kama inaenda kwenye asili. Mdogo wangu nakuonea huruma Johari.
Aya jamani.
Ulichokishika iko ndo kimo.
Aya njoo. Mr. Right.
Mtoto jipimie, mtoto najipimia, mtoto najipimia, mtoto najipimia, jipimia, mtoto najipimia.
Aya, kumbuka. Leo makubwa haya. Sawa, Mr. and Mrs. Right. Johari hongera sana. Mr. Right hongera sana. Naomba nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza. Makofi kwa Mr. and Mrs. Right once again.
Wow.
Mnaweza mkaenda, tuwatakie kila la heri jamani huko mwendako. Johari, ukawe mke bora, mama bora, uache jeuri.
Johari, wache jeuri. Jeuri, Johari.
Ukimjali huyo utapewa ngumi moja ndugu yangu.
Johari, Johari.